Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na moja kati ya upcoming artist ambaye atajitambulisha na ataelezea vitu vingi kuhusiana na historia ya maisha yake na jinsi ambavyo harakati zake za mziki ziko vipi, lakini pia vile vile atatoa maoni yake kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana mtandaoni hivi karibuni, hususan kuhusiana na sakata zima la huyu kijana wa mwimbaji wa Injili ambaye anafahamika kwa jina la GOODLUCK GOZBERT, naye pia akiwa kama msanii atalizungumzia swala hilo kiundani zaidi. Bwana, mambo vipi?
Poa poa kaka.
Bwana, maisha zinaendaje?
Maisha fresh kabisa.
Naam. Bwana, kwa mtu ambaye labda anakutazama leo kwa mara ya kwanza kabisa, hebu ujitambulishe, unaitwa nani, unafanya nini?
Naenda kwa jina la David Magori, ila watu wengi wanaonaga ndefu wanapendaga kuniita Magori, jina langu la serikali la mwisho.
Naam, bwana Magori, kabla hujafika mbali, kwanza unafanya mziki wa aina gani?
Sana sana si tunafanyaga midundo fulani vya rap, ila tumebase sana kwenye midundo fulani vya dancehall trap kwa sasa hivi.
Ndio. Naam.
Vibe fulani ya Kiafrika zaidi.
Ukisema kwamba dancehall trap kwa mtu ambaye anaangalia sasa hivi, hebu fafanua kidogo inakuwaje kuwaje, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna genre nyingi tofauti tofauti, lakini hii dancehall trap, hebu waelezee kidogo waweze kujua iko vipi.
Kwa dancehall trap yani ni mziki fulani ambao ina combine yani rhythm za Caribbean yani dancehall, ila imekuwa influence na western vibes kama za trap. Kwa yani ukija kuzichanganya unakuja unapata vibe la tofauti inaitwa dancehall trap.
Naam, bwana, hizo ndo ngoma ambazo wewe unazozifanya sasa hivi.
Ndio ngoma ambazo tunapita nazo kaka.
Sawa sawa. Naam. Bwana, kwa upande, kabla hujafika mbali, nataka nikuulize kwanza, tutarudi kwenye historia ya kimziki zaidi kuhusu wewe. Bwana, tumeona hivi karibuni bwana huko mitandaoni kuna hii issue ya GOODLUCK GOZBERT. Huyu ni msanii wa Injili. Yeye bwana alikabidhiwa gari kama zawadi, lakini akaamua kuichoma. Ile ni Mercedes Benz. Aliamua kuichoma kutokana na kwamba anadai kwamba nyota itokea pewe ile gari kama zawadi na mchungaji fulani hivi Arusha, nyota yake imefifia. Bwana, ukiwa kama msanii, haya mambo ya nyota unayaamini?
Mimi binafsi yani sina imani yoyote, yani sina imani. Kwa hiyo siwezi nikasema naamini sana katika nyota, bali naamini tu katika juhudi binafsi za mtu kujifikisha sehemu anapotakiwa kufika.
Sawa sawa. Naam. Kwa hiyo kwa hiki kitendo ambacho kijana ameamua kuchoma Benzi bwana, ambao alipewa kama zawadi na mtu kwa mapenzi tu, kuchoma akisingizia kwamba eti nyota yake imefifia kwa sababu hiyo, unahisi kwamba kwa nini amefanya hivyo?
Kunaweza kukawa na sababu mbili. Sababu ya kwanza naona kama kwa sababu watu hivi vitu ni kweli wanakuwa wanaviamini muda mwingine. Huwezi ukamlaumu yani mtu akiwa tayari ashaiweka kwenye akili yake anakuwa anaamini hicho kitu. Kwa wataona labda hiyo ndo njia binafsi yani au pekee ya kujiokoa. Lakini kitu cha pili, watu tunapenda kutrend, si unajua. Yawezekana ikawa kiki au vitu vingine kama hivyo, japo sijajua sana maana wasanii wa gospel kwa mimi ninavyojua sio watu wa kiki sana, lakini pia tumemwona yani GOODLUCK GOZBERT yani ni yule msanii ambaye wa gospel ambaye hata ukiwa yani watu wa secular yani wanaweza wakamsikiliza, si unajua anakuwa sio limited tu yani kwa watu wa dini na hivyo. Kwa hiyo yoyote inaweza ikawa ni sababu kati ya hizo mbili nilizokutajia.
Sawa sawa. Naam. Hiyo ni kweli kabisa, maana tumeona pia watu kadhaa mitandaoni huko wamekuwa wakizungumzia hiyo issue kwa misingi hiyo hiyo kama ulivyosema. Bwana, hii issue ya kiki kwa ujumla kwa wasanii inasaidia kweli kupush kwamba watu wanasema kwamba kiki ndo business kwenye upande wa mziki, kwamba bila kiki business haiendi. Ukiwa kama upcoming artist unaamini kwenye kiki ili kazi zako ziende?
Kusema ukweli, kiki na nafasi yake, ila mi binafsi kwa sababu napendaga kuwa authentic zaidi, yani uhalisia, kujiweka katika uhalisia. Kwa mtu kama mimi siwezi nikasema labda kiki nikaipa nafasi kubwa kwa sababu itaniharibia yani ile chance ya kuwa authentic, kwa sababu swala la kiki yani kuna kuwa na vitu vingi ambavyo yani watu inabidi wafake ili wafike huko wanapotaka, lakini naamini yani ukweli unaishi, si unajua. Right.
Naam, bwana, kitu kingine kuhusiana na the same topic ni kwamba watu wengine wanasema kwamba labda ni tatizo la afya ya akili. Unahisi kwamba wasanii ambao wako katika piki alafu wakianza kushuka waga wanakabiliwa na haya matatizo?
Swala la afya ya akili kidogo, yani katika maisha yetu ya kibongobongo, yani ni swala ambalo yani ni tatizo, kwa sababu watu wengi waga hatupendi kufuatilia afya ya akili. Wengine tunaweza tukawa tunapenda, lakini gharama labda pia na hata uwezo wa kuzifikia hizo huduma ikawa labda ni changamoto. Kwa hiyo naweza nikasema afya ya akili pia inaweza ikawa imeplay part katika hiyo, lakini siwezi nikathibitisha kwa sababu mimi sio daktari na sijajua napitia nini.
Naam. Ukiwa kama msanii labda kwa hao wasanii watu wanasema kwamba msanii akihit sana afu baadaye akashuka huwaga anakuwa na stress. Hizo stress zinaweza zikamfanya akaamini vitu kama hivi ambavyo kijana amefanya mpaka akaamua kuchoma mpaka gari ambayo alipewa kama zawadi. Ili kuepuka haya mambo inatakiwa ufanyeje bwana ukiwa kama msanii? Maana wewe pia ni upcoming artist, kuna muda unaweza ukahit, huenda pia mambo yakawa tofauti baadaye. Je, hivi vitu unakabiliana navyo vipi ukiwa kama msanii, matatizo kama haya ambayo wasanii wenzio umeona sasa hivi yameshaanza kuwa kubwa?
Kwanza yani naweza nikasema labda tuwe na limits, yani sinajua tuwe na limits. Mambo ya imani yanaweza yakawa labda ni vitu ambavyo tunavipenda sana, ni kitu labda inaweza ikawa pila muhimu katika maisha, lakini unapokuwa unashindwa kuibalance kile kitu yani inaweza ikakuletea wewe madhara pia. Lakini pia nashauri yani zaidi yani kuweka msisitizo zaidi katika afya ya akili. Kwa sababu kuna muda mtu unakuwepo yani kwenye peak yani, afu inafika kipindi yani unakuwa unashuka, unakuwa hujazoea, inaweza ikawa inakusumbua. Kwa watu ambao wanakuwa na uwezo kama GOODLUCK GOZBERT, nahisi uwezo kama ameweza kuchoma gari la milioni 40, basi hata uwezo wa kufanya therapy yani atakuwa nayo, hela hizo anazo, kwa sababu mpaka mtu unachoma gari yani ambayo inaonekana thamani ya milioni 40, inaonekana yani milioni 40 inaweza ikawa sio kitu kwake, umeona, ukikombea na huduma ambazo itacost labda kuzingatia afya ya akili pia, kama atakuwa na matatizo hayo, inaweza isiwe kubwa sana kama hiyo gari ambayo amechoma. Kwa hiyo pia tunaweza tukazingatia hicho.
Tukirudi kwenye upande wa kazi yako sasa ya mziki. Bwana, tulikuwa tunazungumzia issue ya wewe na mziki, yani una muda gani kwenye hii industry?
Mziki ni kitu ambacho nimeanza kufanya toka nikiwa mdogo, ila sikuanza kuichukulia serious mpaka 2022, miaka 17, 18 hapo. Kwa hiyo naweza nikasema labda toka nianze kuwa serious labda ni miaka 3 hivi. Ndio.
Na kwa muda huu labda umesha release kazi ngapi tayari?
Kazi zipo kadha kadha. Kuna EP mpya imedondoka inaitwa Fiend for Relief na ngoma 3. Na hapo awali kabla EP kulikuwa na EP nyingine ya mabiti, maana ni producer pia, yani sio tu msanii labda wa kuingiza vocal na hivyo. Kwa hiyo EP yangu ya mabiti inaitwa Redemption the Amapiano Tape, nili dedicate kwa ajili ya Afrika, yani kuonesha kuwa yani mimi ni zaidi tu ya rap, yani sio tu msanii ambaye anapita kwenye vocal nini, lakini tunaweza tukaji express kwa njia nyingine bila kuongea. Ndio.
Na pia vile vile hii EP yako ambayo umeitoa sasa hivi umesema inaitwa?
Inaitwa Fiend for Relief.
Maana yake labda ni nini, yani kwa undani zaidi, maana yake huenda ikawa ina history au ina background story fulani, hebu tuelezee kidogo.
Fiend kwa maana ya kawaida inaweza ikawa inachukuliwa kama mtu muhitaji, lakini labda wanaweza wakaitumia kama neno yani kumuita mtu labda teja, lakini sana sana inakuwa inalenga mtu muhitaji. Kwa hiyo Fiend for Relief, relief ni kupata aueni, kwa muhitaji wa aueni kwa Kiswahili. Ndio.
Na mapokezi yako vipi?
Sio mabaya sana kwa sababu bado tunaanza, sinajua. Lakini kwa upande wetu tumeona mafanikio kadhaa ya EP.
Na je, kwa watu ambao labda wanatamani kuifuatilia EP yako labda wanaipataje?
Zipo kwenye platform zote, Boomplay, Audiomack, Spotify, Apple Music, kote popote utakapo search unaweza ukaipata nje. Wewe andika tu Fiend for Relief hapo itakuja.
Naam, tukija kwenye historia yako, labda unajua Watanzania huwaga wana tabia ile ya kumwangalia mtu alafu anajaji kutokana na muonekano. Sasa kwa muonekano wako, mtu akikutazama tu kwa mara ya kwanza anakuona na tattoo usoni, shingoni, kwenye mikono. Hivi vitu bwana, sio rahisi sana kukutana na wasanii ambao hata hapa Watanzania ambao wako kwenye mainstream wakawa wamepiga tattoo hivi. Mtu lazima ataanza kupata ile perspective, labda huenda huyu mtu ni wa kutoka nje na vitu vingine kama hivyo. Hebu tusimulie vizuri bwana, hizi tattoo imekuwaje kwaje na ulichora ukiwa na umri gani, kwa nini, zina maana yoyote? Na yani historia, background story kwa ujumla.
Tattoo zangu za kwanza kuchora zilikuwa za usoni, nilizichukua kipindi na miaka 16. Lengo la kuchukua tattoo, yani siwezi tu nikachukua tu tattoo kwa sababu nataka kuchukua. Nachukua kitu ambacho kinaishi, kitu ambacho najua yani hata kikikaa kwa muda yani siwezi nikajutia na kutaka kuifuta.
Sawa sawa. Na kwa nini ukaamua usoni moja kwa moja? Unajua watu tukiona watu wengi wakiwa wanaanza kuchora tattoo wanaanza kuchora labda sehemu ambazo zimejificha, anachora vitu labda jina la mamake au vitu kama hivyo. Wewe kwa nini uliamua kuchora usoni moja kwa moja?
Niliamua kuchora kwa sababu nilitaka yani vitu visivyobadilika kuhusu mimi vionekane wazi. Sinajua vitu viwili haviwezi vikabadilika, jina langu na tarehe yangu ya kuzaliwa. Hivyo ni vitu ambavyo mara nyingi inakuwaga ni vigumu kubadilisha. Ndio.
Naam. Sasa kwa jinsi ambavyo sisi tunavyofahamu kwa wadau huko mtaani, watu wanasema kwamba ukichora tattoo kama ya chozi, maana yake ni kwamba labda ushawahi kumtoa uhai mtu na vitu vingine kama hivyo, jinsi watu wanavyoelewa. Tuelezee, tunaona tattoo ya chozi upande wa kushoto, jicho la kushoto.
Hii chozi sio kuhusu kutoa uhai wa mtu, bali kuna kuwa tu yani na vitu ambavyo unakuwa unavipitia ambavyo kila muda unakuwa unaikumbuka yani. Kwa hiyo yani inakuwa yani ni kama unadondosha chozi fulani hivi, kitu ambacho yani inaacha alama katika maisha yako. Ndio ilikuwa maana ya kuchora hichi kitu.
Sawa sawa. Tunaweza tukaingia kiundani zaidi. Naam, tulikuwa tunazungumzia issue ya tattoo. Ulikuwa unasema kwamba umechora ukiwa na umri wa miaka 16.
Ndio.
Pema kabisa.
Kabla ya kutimiza 18.
Ndio, na nyumbani walipokeaje?
Nyumbani haikuwa swala sana. Japo siwezi nikajua wao walifikiriaje, kwa sababu labda wengine waliamua kukaa nao maoni, labda hawakupenda au. Lakini sana sana sikuangalia walichokuwa wanakitaka wao, sana sana niliangalia yani kwa upande wangu binafsi mimi nilikuwa nataka nini zaidi kwa wakati huo na ndicho nilikifanya.
Sawa sawa. Naam. Kipindi unachora tattoo labda ulikuwa tayari unajua kabisa kwamba okay, mimi nataka kuja kuwa msanii, nataka kuja kuwa rapper, ndio maana ukaamua kuchora tattoo au kuwa na hizo idea bado?
Yani nilikuwa nishaanza kufanya mziki, lakini swala zima yani la tattoo haikuwa kwa sababu ya usanii, yani ilikuwa kwa sababu yani maisha yangu binafsi yani. Ndio.
Sawa sawa. Naam. Na moja kati nimesikiza baadhi ya kazi zako, nimeona kwamba umebezi sana kwenye soko la kimataifa zaidi. Na mtu mwingine akisikiliza vizuri anaweza kajua labda unapita na flow fulani hivi kama mtu wa mbele. Wewe ni mtu ambaye labda umesha kuishi nje?
Nilizaliwa Marekani, nilikuja Bongo huko nikiwa mdogo.
Sawa sawa. Ulizaliwa Marekani sehemu gani?
Zaliwa Michigan.
Naam. So zile vibe za style ambazo sasa hivi wewe unaimba zimekuwa influenced na wewe kwa sababu ya kukaa nje labda?
Inaweza ikawa sio sana, hapana. Ni maisha yangu binafsi tu ambao mara nyingi nakuwaga napitia nikiwa hapa hapa, real life experiences na vitu vingine kama hivyo. Right.
Bwana, kitu ambacho labda sasa hivi hapo ungekuwa unatamani sana kitokee kwa ajili ya kuhakikisha kwamba career yako inazidi kwenda mbele, ni kipi labda?
Binafsi yani mimi ningetamani tu watu wengi zaidi yani wapate kusikiliza kazi yani wapate kujua nini maisha gani ambao tunatokea. Unajua ni mtu akikuona yani mtoto fulani hivi wa Uswahilini afu unakuwa unapita na midundo fulani hivi ya Kinyamwezi, wengine wanakuwa wanafagilia, wengine yani mixed reviews zinakuwepo, lakini sana sana kwangu mimi ni watu kusikiliza yani nifike kwenye hilo sikio la mtu ambaye sikuwahi kumfikia yani kabisa.
Na labda kwa kumalizia malizia tu, labda una kipi cha kuzungumza kwa mashabiki ambao sasa hivi watu ambao wanakutazama, Una kipi cha kuzungumza?
Naweza nikawaambia kuwa tumeangusha EP mpya hapo, Fiend for Relief, wanaweza wakaipata kote. Tuendelee kustream jamani, tukimbize kimbize hapo February tena tutakuwa na release nyingine. Ikienda vizuri, labda ikipendeza, kazi zingine bado zipo zinaendelea kudondoka. Itakuwa consistent mwaka huu.
Sawa sawa. Naam. Na kwa vile tutakuwa tunapiga story mara kwa mara, tuwakumbushie tu labda sehemu wanakusearch vipi ili kupata kazi kiurahisi zaidi na mitandao yako ya kijamii kwa ujumla.
Wanaweza wakaingia Spotify, Apple Music, Boomplay, hata YouTube pia kuna kazi zipo pale. Lakini Instagram yangu ni David MAGORI. Hakuna O pale, kuna zero pale kwenye O, right? Na TikTok pia David MAGORI. Tumebezu umo sana sana kwa sasa hivi.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana.
Shukrani kaka.